Ndege anapokuwa hai hula funza, lakini anapokufa naye huliwa na funza. Maisha yanabadilika kila nyakati. Usimdharau na kumuumiza mtu yeyote katika maisha yako. Unaweza ukawa imara sana leo, lakini kumbuka, maisha ni imara kuliko wewe. Mti mmoja unaweza kutengeneza mamilioni ya njiti za kiberiti, lakini muda ukifika, njiti moja tu ya kiberiti inaweza kuchoma msitu mzima. Kuwa mwema kila wakati, maana hujui nani atakuwa tiba na msaada kwako katika siku zijazo. Hii ni Mkoi TV Online.
Mkoi TV.
Wakati Musa anaenda kwa Farao na kumwambia awaache wa Israel, hakuwa na mashaka hata kidogo. Hakuwa anaogopa chochote kwa sababu alijua yupo Mungu nyuma yake. Vuta picha. Jeshi la mfalme, alafu anakuja mchungaji wa ng'ombe, mbuzi na kondoo, anasema anataka kuongea na mfalme na kusema nimetumwa uachie watu wa Israel. Shadrach, Meshach na Abednego wanapomgomea Nebukadneza kwamba hawatothubutu kuiabudu miungu yake, miungu ya mababu zake, kwa sababu nyuma yao walikuwa na Mungu aliye hai na waliamini pamoja na yote atawapigania katikati ya jeshi la mfalme. Yusufu anatafsiri ndoto za watumwa na mfalme na ikatokea kama alivyotafsiri. Anakuja tena anatafsiri ndoto ya mfalme na inatokea. Sababu alikuwa anaamini Mungu yupo naye na anachofanya ni sahihi kwa sababu ndani yake anasikia sauti. Nataka kusema nini? Kila kitu hapa duniani kinafanyika kwa nguvu ya mamlaka anayoiamini. Hakuna jambo linafanyika na kutokea bila mamlaka. Sababu tulipoumbwa, kitu tulichopewa wanadamu ni mamlaka. Ishu huwa inakuja pale mamlaka unaitumia kwa nguvu gani? Unatumia kwa nguvu gani unayoiamini? Leo hii ukiambiwa unafanya yote haya kwa mamlaka gani? Utajibu nini? Mungu yupo, anaishi. Na siku ya mwisho atawahukumu walio hai na wafu. Ukienda mbele za Mungu utasema ulifanya yote kwa mamlaka ya nani? Ipo nguvu katika kile unachoamini. Kila mtu anachoamini. Usione watu wanafanya tu vitu vikubwa. Ipo nguvu nyuma yao. Je, wewe ya kwako ni ipi?
Mkoi TV.